Mambo vipi mtazamaji wa Original East Media TV Tanzania, popote pale unapotutazama ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ni siku nyingine tena, Mr. Kitaa bado niko kitaani kwa ajili ya kukuletea update nyingi zaidi kulingana na story ambazo tunakuwa tunazipata kule. Hivi kati kuna ile engagement ya Vanessa Mdee Money. Baada ya kutokea pale, mwisho wa siku maneno mengi yakazuka. Tunajua sasa hivi mwanadada V Money yuko kwenye mapenzi kindani ndani kabisa na Mr. Rotimi kutoka kule nchini Marekani, lakini hapa Kibongo before alikuwa na mahusiano na Jux, Juma Jux, lakini sasa wakawa wanamchukulia Juma Jux kwamba ni mlamba lips, ni mwanaume ambaye analamba lips nini na nini, hawezi kumuoa Vanessa, hawezi kumhudumia, hawezi kumfanyia kitu kikubwa chochote Vanessa. Lakini nikicheki hapa, nikipiga hatua chache, mtazamaji, kuna mshikaji hapa ambao nitaenda kumuuliza moja kwa moja, na nitaanza kwa kumuuliza anamjua V Money pamoja na Jux. Mambo vipi?
Bro, kama kawaida ni aje?
Fresh, unamjua Jux na V Money?
Yeah, Jux namfahamu na Vanessa pia namfahamu.
Lakini sasa hivi Jux na Vanessa hawako kwenye mahusiano, wamesepa kila mmoja na maisha yake. Hii unaichukuliaje?
So hiyo inatokea katika mahusiano kwa sababu sometime unajua inatokea kutokana, unajua ni mastaa katika mahusiano watu wanachukulia. Inawezekana mtu akawa anaishi kutokana labda na kitu fulani hivi na hivi. Lakini mimi naamini siku zote katika stahiki inatokea kutokana na mahusiano yao pia wanavyoishi. Ishai kutokea kama Diamond na Masepetu, lakini kwa hii pia imekuwa ni gumzo ndani ya tasnia ya muziki.
Kapo yao ulikuwa unaichukuliaje? Ilikuwa ni kapo pendwa au ilikuwa ni kapo ambayo imetulia ya Vanessa Mdee na Jux?
Uhalisia kwa haraka haraka siku zote watu wanasemaga mapenzi waga yanapoanzaga yanakuwa ni ya moto, lakini mwisho wa siku yanakuwa tofalani kutokana na mahusiano yao jinsi yatakavyopelekesha. Kwa sababu ni star, unaweza ukasikia leo wameachana, kesho wakarudiana, lakini walivyoachana ni gumzo. Kifupi ni pasua kichwa ni kwa mashabiki wao, kwa kila msanii.
Ikatokea V Money pia ameweza kuacha muziki kulingana na penzi lake la sasa hivi alilokuwa amelipata, mtazamaji, na bado niko na mshikaji hapa ataenda kunipa comment moja kwa moja. Hii ulichukuliaje baada ya Vanessa Mdee kuacha mpira?
Hiyo naweza nikasema kwa upande wangu mimi, kwa sababu Vanessa pia huwaga namkubali, nakubali nyimbo zake, maisha yake anaoishi, unaona, lakini inatokea kutokana na mifumo ya maisha. Siwezi kusema ilikuwa vipi, lakini ndio ishatokea. Kifupi ni gumzo kwa jamii, ni gumzo kwenye tasnia.
Unaichukuliaje engagement juzi kavishwa pete na Rotimi kule, unaichukuliaje hiyo? Katoka Bongo kaenda kuvalishwa kule nje ya nchi.
Hiyo kwa upande wangu mimi kusema ukweli ipo vizuri sana. Naweza nikasema ipo vizuri sana, lakini kwa yeye siwezi jua anaichukuliaje kwa sababu mpaka kama hiyo jukumu unamaanisha kalipenda yani. Lakini ni changamoto pia kwa mashabiki na Watanzania pia, kila mtu anapochukulia kwa sababu ni star.
Unajua wewe ni mwanaume wa Tanzania, kaenda kuvishwa pete kule na mwanaume wa mbali ya Tanzania, na pale pale ikaja kusemekana kwamba wanaume wa Bongo, wanaume wa Tanzania si chochote, waongo waongo, wanakuwa na kona nyingi. Unatupa comment hivi ukiwa kama mwanaume wa Tanzania?
Okay. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naweza nikasema vipi mwandishi wa habari? Hiyo inatokea na utokeaji wake inatokea kutokana na uhalisia wa mahusiano, kwa sababu unaweza kusikia kama Diamond hivi naye pia akaenda kuoa labda Kenya au Alikiba kaoa Kenya, lakini hivi vitu vile inakupona caution. Yaani caution nazungumzia ukaribu. Ipo kwa mastaa. Inawezekana pia nikasikia kesho na kesho kutwa wamerudiana. Sitoshangaa au naweza nikashangaa pia kwa sababu ni mahusiano pia. Hivyo naweza nikasema hivyo mwandishi wa habari.
Je, hii ambayo tunaitwa sisi wanaume wa Dar es Salaam au wanaume wa Tanzania kwamba ni walamba lips, hiyo unaichukuliaje mzee?
Hiyo kusema ukweli hiyo brother, kwa upande wangu mimi hiyo. Hiyo changamoto sana hiyo. Kwa sababu hiyo inazungumzika sana, imekuwa ni kama swaga, lakini swaga yenye uhalisia wake kwa upande wa pili. Kwa sababu kila mtu anakuwa na komenti zake. Hiyo pia hilo lipo, hilo linaumiza.
Mbali na swaga pia umeweza kupata komenti nzuri mtazamaji, kwamba inaumiza kwa namna moja ama nyingine. Mimi pia ni mmoja wa hiyo issue kwamba sikubali kivile kwamba tukiitwa wanaume wa lamba lips na mwisho wa siku tunashushwa katika hadhi yetu. Je, brother hapa ana ushauri gani kwa watu ambao tunaitwa namna hiyo?
Bwana bro, kipengele hapo hivyo changamoto chachu, yani ni chachu. Hiyo ni chachu kusema uhalisia wake upo kutokana na mifumo tu ya muziki wa Tanzania na soko la Tanzania au Afrika Mashariki, mifumo jinsi tulivyojiwekea kuhusu mazingira ya music. Unaweza ukasikia tu fulani tembea na fulani, kesho ukasikia anatoka na fulani, mara amerudiana na fulani. Kwa mastaa ni maisha yao kiufupi, japokuwa siwezi jua kila star na tabia gani katika maisha yake.
Haya, shukrani bro kwa pointi zako nzuri zaidi mtazamaji, na hapa tu bado tuko kitani, lakini umeweza kupata mawili matatu kulingana na Vimane Vanessa Mdee pamoja na Jux pamoja na Rotimi, lakini si tunasema tu hongera sana Vanessa Mdee kwa kuvishwa pete, lakini mambo ya kutusema kwamba lamba lips na kumsema sana Jux vibaya vibaya inakuwa haipendezi. Baki hapo hapo. Mimi naitwa Selemani Pilo Mr. Kitana, hii ni Original East Media TV. Usiache kusubscribe chini ya chaneli yako ili uwe wa kwanza kupata update nyingi pindi tunapozirusha na pindi turushapo. Chaneli hii ni yetu sote, mimi na wewe kitu kimoja. Shukrani. Nyuma kamera Enoch Edaps.